Luke 18, Luke chapter 18 verse 9. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Akawaambia mfano huu watu waliojikanaye akawaambia mfano huu watu waliojikanaye ya kuwa ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinama macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniue radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu aliyeshuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, na naye ajidhilie atakwezwa. Praise God. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya hilo neno, na tunaomba Bwana, tunapoenda kujifunza, Baba, ukaweze kutupa hekima mtakatifu. Tunakushukuru in Jesus name. Amen. Sasa hapa huyu ni Yesu Kristo ambaye alitoa mfano, aliambia wanafunzi, alikuwa anaongea kwa mfano. Na alipokuwa anaongea kwa mfano, hapa ndipo aliambia wanafunzi kulikuwa na watu wawili, mmoja mtoza ushuru, mwingine Mfarisayo. Na Mfarisayo tumeona vile aliomba, anasema, anaambia Mungu, mimi hutoa dhabihu zangu, mimi hutoa sadaka zangu, mimi hufunga mara mbili kwa juma. Lakini sasa huyu ambaye ni huyu mwingine, yeye alinyenyekea mbele za Mungu, akasema hata hakuangalia mbinguni. Yesu anasema hata hakuthubutu kuangalia mbinguni, akanyenyekea, akasema, akaambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, naja mbele zako, naomba unirehemu. Alikuwa ni mtoza ushuru na huyu mwingine ni Mfarisayo. Kwa hivyo katika hii Bible study nataka kuzungumzia kuhusu mtu ambaye Mungu hatamuokoa. Mtu ambaye Mungu hatamuokoa ni mtu kama huyu Mfarisayo. Mungu hatamuokoa. A person God cannot save ni mtu kama Mfarisayo, kwa sababu Mfarisayo anajua neno la Mungu, anajua kuabudu Mungu, lakini yeye anajiweka kuwa ni yeye peke yake. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuokoka kuliko yeye. Hakuna mtu mwingine anajua neno kuliko yeye. So Mfarisayo ni kama huyo. Na mtu kama huyo basi Mungu hawezi muokoa. Ni kwa sababu gani? Tayari anajua ukweli, lakini hataki kuenenda na kweli. So mtu kama huyo amejichukulia njia yake, anajiona ni yeye, anaona ni yeye anajua kuabudu Mungu, anaona yeye ndiye anajua siku ya kuabudu Mungu, ya kwamba ni siku ya Sabato. Mafarisayo wanajua huwezi kuwaondoa kwa siku ya Sabato. Wanatafutanga scripture zote zenye zimeandikwa from Genesis to Revelation, Sabato. Sasa huyo mtu huwezi muondoa kwa kitu kinaitwa Sabato. Anajua ya kwamba Sabato ndio Mungu alifanya nini? Aliitakasa.
Lakini sasa Sabato ndiyo ilikuwa ni ya wale ambao walikuwa ni wamepatiwa siku ngapi? Moja, na Mungu akaseti hiyo siku ndiyo siku ya Sabato. Lakini tukikuja kwa the New Testament, Biblia inatuambia pray without ceasing. Pray without ceasing. That is 1 Thessalonians 5:17. Pray without ceasing. Sasa huwezi tenda dhambi Monday alafu ngoje mpaka siku ya Sabato. Ndio unawakutanga kwa milango yao. Ukiingia unakuta mtu anajitakasia pale kwa mlango. Oh, naingia kwa nyumba yako nisamehe Yesu Kristo. Sasa huyo ni mtu kama Mfarisayo, maana ametenda dhambi from Monday to Friday. Sasa akikuja kwa nyumba ya Mungu, oh Baba, nataka kuingia kwa nyumba yako, najitakasa. Mtu kama huyo Yesu akikuja, maana Yesu wetu hatakuja siku ya Sabato. Yesu wetu atakuja kama mwizi. Na that's why aliongea in Matthew 24 ya kwamba tukae kesheni mkiomba. Hakusema mkesheni siku ya Sabato. Alisema kesheni kila dakika, maana mimi ninaweza kuja, nitakuja kama mwizi. Yesu alisema atakuja kama mwizi. Sasa anaweza kukukuta Mkristo ambaye amevaa nguo ya Kifarisayo, ambaye anasema ya kwamba ni mimi ninajua siku ya Sabato nitaenda kutubu siku ya Sabato. Sasa Yesu anaweza kuja Monday, wewe ukingoja siku ya Sabato ya kuenda kujitakasa, na akukute wewe ni mwenye dhambi. Hapo sasa wewe utaachwa, yule ambaye ako ready afanye nini? Aende. Sasa mtu kama huyo hawezi okolewa na Yesu Kristo. Ni kwa sababu anajua kweli lakini hafuati kweli. Huyo mtu amejichukulia njia. Huyo mtu kama Mfarisayo, yani anaona he is the one. Yani anaona yeye ndio holy of holy. Yani ameongeza holy na akaongeza ma. Sasa ikakuwa yote ni maholi. Na Mungu si maholi. Mungu ni holy. Sasa yeye ameongeza ma, imekuwa ni maholi. Biblia inasema holy of holies. Outer court, kuna inner court, kuna outer court, kuna holy of holies na kuna holy. Sasa mahali holy ni mahali kuna Mungu, mahali wewe umekutana na presence ya Mungu, umekaa na Mungu, unaongea na Mungu. Holy of holies ni mahali ambapo watakatifu watafanya nini? Watakutana wakimwabudu Mungu. Wakipraise. Hey, Pastor Monica, huko Kenya tulikuwa tunapraise Mungu, tumekutana tena huko. Wacha tuendelee kumpraise huko. Hapo ndio Holy of Holies watakutana. Lakini mahali holy, holy place ni mahali Mungu mwenyewe na wewe. That's why alimwambia Musa, vua viatu vyako, mahali umesimama ni patakatifu. Hakumwambia vua viatu vyako, mahali umesimama ni patakatifu pa watakatifu. The same same Joshua anaambiwa ukisoma Joshua chapter 5 verse 13 to 15 hapo. Anaambia Joshua, Joshua anaona alikuwa ametoka kwa ushindi, alikuwa na wana wa Israeli. Sasa alikuwa anangoja aingie Yeriko. Sasa Joshua akaona mtu wa malaika amesimama na upanga mbele, ndiye akamwendea akamuuliza, je, wewe uko upande wetu ama uko upande wa adui yetu? Huyo mtu alimwambia, huyu ni amri mkuu wa jeshi la mbinguni. Amri mkuu. Amri mkuu ni mkuu wa jeshi la mbinguni, na amri mkuu ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndio amri mkuu. Kwa hivyo alikutana na Yesu Kristo akamwambia, mimi ni amri mkuu wa jeshi la mbinguni. Hatuoni Joshua anafanya, Joshua anabondeka, anaambiwa toa viatu vyako, maana Mahali umesimama ni patakatifu. Hakuambiwa ati ni patakatifu pa watakatifu. Mahali Mungu ako, wewe na Mungu, vile unakuanga mansolo unaenda mbele za Mungu. Hapo ni patakatifu, maana hapo mahali ni mahali ambapo unakutana na Mungu mwenyewe. So Mfarisayo yeye Mfarisayo ni yule ambaye anaona, ni yule Mkristo anaona kanisa letu ndio linahubiri ukweli, kanisa letu ndio linahubiri injili ya kweli, pastor wetu, apostle wetu, archbishop wetu. Mtu kama huyo ni Mfarisayo. Mtu kama huyo anajipenda, anasifu pastor wao, anasifu apostle. Ni apostle wetu ndiye ako na revelation mingi, revelation ya maana. Anakosa kujua revelation ama ufunuo yenye tunahitaji ni ya Kristo, si ufunuo wa mwanadamu. Lakini yeye anasifu apostle wao, yeye anasifu bishop wao, yeye anasifu kanisa lao. Sasa mtu kama huyo ni Mfarisayo. Na hapa ndio Yesu alitoa hiyo mfano ya kwamba kuna Mfarisayo na mtoza ushuru. Mfarisayo yeye alienda mbele za Mungu, maombi yake akaanza kuambia Mungu, mimi hufunga kwa juma mara mbili, mimi hutoa zaka, mimi si kama huyu mtoza ushuru. Sasa mpaka anataja huyu mtoza ushuru, mimi si kama mtu. Na hivyo ndivyo kanisa la siku ya leo, kanisa la Kristo liko. Kanisa letu ndilo linahubiringi imani na utakatifu peke yake, hakuna lingine. Huyo ni mtu ambaye the Bible, nimesema ya kwamba a person God cannot save. Mtu kama huyo Mungu hawezi muokoa. Yeye atashindanga tu hapo. Kanisa letu linahubiri imani na utakatifu peke yake. Kanisa letu ndio linatembea katika, linahubiri repentance peke yake. Pastor wetu ndiye anajua kutabiri peke yake. So watabakingi tu hivyo na roho ya kifarisayo. Hiyo ndio roho ya kifarisayo ambayo ilikuwa na huyu mfarisayo. So siku ya leo mimi nimekuja kuencourage, ukienda mbele za Mungu usiende kama huyu mfarisayo ukasema, jirani yangu baba nakushukuru. Mimi si kama jirani yangu aendangi kanisa, namwachanga tu hapa anafua. Anafua manguo zake, lakini baba mimi najua unanipenda. Sasa wewe jirani ataingia mbinguni mbele yako kwa sababu wewe umekamatana, umekuwa mfarisayo. Sasa ni heri tu ushukuru Mungu. That's why neno hili linatufunza tunapoenda mbele za Mungu tusiwe kama mfarisayo. Wacha tuwe kama mtoza ushuru ambaye alibondeka. Alibondeka akakiri mbele za Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Huyo ni mfarisayo alisema. Kwa hivyo Mungu anapendezwa na mtu anayekiri dhambi zake kila dakika. No one is perfect in this world. Jesus peke yake ndio perfect. Sisi tuko hapa duniani. Tuko hapa duniani. Inafaa tushinde ulimwengu, tuwe perfect kama Yesu Kristo. Ndio maana unakuta tunapambana huko, shida zinatupata huko, ili tuwe perfect kama Yesu Kristo. So Yesu peke yake ndio perfect. Lakini Mfarisayo yeye anajiona perfect. Anasema ni mimi ninajua neno la Mungu. Mimi ninajua neno from Genesis to Revelation. Hakuna mtu anaweza nitoa hapo. Najua siku ya Sabato. Najua siku ya kuabudu Mungu. Najua Mfarisayo anaweza kuwa, niliwaambia siku nyingine, Mfarisayo anaweza kukuhubiria akwambie hiyo chai ya majani. Majani ni ulevi. Ni dhambi. Mimi nimewahi kukutana na Mfarisayo kama huyo. Ananiambia, si unakunywanga chai eh? Si unatumianga majani eh? Wewe ni mtenda dhambi. Mimi nikamkotia nikamwambia Yesu alituambia, alituma wanafunzi akawaambia, enendeni ile nyumba itawakaribisha. Mkule chochote kenye kiko huko na msiulize ulizie ati Oh, hii chakula ilitoka wapi? Bora tu umekitakasa. Bora tu umetakasa, hata kama ni ulevi, mimi bora nimetakasa hiyo chai. Katika jina la Yesu hii chai nimeitakasa. Hata upige chakula gani, hata upige mtura, Uniletee. Hata upige nyoka. Usiniambie ni ati James nimepiga nyoka leo, ati nimekaranga mzuri. Wewe pika uileta hapa, mimi ni kazi yangu nitafanya tu. Baba, katika jina la takasa hii nyama. Maana ukiniambia sitakula, utakuwa tayari umeshaniambia nitajua hii ni nyoka. Lakini wewe leta kwa meza, mimi ndararua nikisema tu Baba, katika jina la Yesu takasa napokula. Piga chura, lete, na usiniambie ni chura. Hivyo ndio Yesu alituambia tukule kila kitu na tusiulizie ulizie. So Mfarisayo anaweza kukwambia, anaweza kukuhubiria mpaka ukuta hata hiyo vyakula unakula, hey, ni dhambi. Lakini tukiwa na roho kama ya mtoza ushuru, ya kwamba anatubu dhambi zake, anakiri dhambi zake mbele za Bwana, anasema mimi, anabondeka na mwaga moyo wake, anasema mimi ni mwenye dhambi. Hiyo ndio Mungu anapendezwa nayo, anapendezwa na moyo kama huyo. Hivyo ndio Bible inasema ya kwamba ninapendezwa na moyo uliobondeka, moyo ambao umevunjika mbele zangu. Na Proverbs, ukisoma Proverbs 28:13 inasema ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye basi atapata rehema. Kwa hivyo ukificha dhambi zako, hatunangoja unafanya dhambi, unaingia kanisani siku ya Sabato, basi wewe unaficha dhambi. Yesu wetu hawatakuja siku ya Sabato. Yesu wetu atakuja anytime, alisema atakuja kama mwizi. So unapoenda mbele za Mungu neno linatuarifu kwamba tusiwe kama huyu Mfarisayo ambaye alienda mbele za Mungu akaanza kudai ya kwamba mimi nafunganga mara mbili kwa juma, mimi si kama huyu mtoza ushuru, mimi natoanga zaka zangu, natoanga fungu la 10, mtoza ushuru atoangi. So tusiwe kama huyo Mfarisayo. Mfarisayo ni yule mtu ambaye ameokoka, lakini hajagundua kweli, hajagundua neno la kweli. Hilo neno halijaingia ndani yake, ndani ya moyo wake. Neno yeye ako na maneno, hana neno. Maana neno, ukiwa na neno, neno ni Kristo, na ukiwa na neno basi unakuwa na Roho Mtakatifu. Sasa Mfarisayo ako na maneno, hana neno. So neno, ukiwa na neno, neno anakupa Roho Mtakatifu. That's why wanapinganga Roho Mtakatifu sana sana. Walikuwa mpaka wakati wa Yesu Kristo wakampinga. Hao ndio walikuwa against Yesu Kristo. Hata Yesu akihukumiwa, waliita nani? Waliita waandishi na wakuu wa Mfarisayo ambao wanajua neno ili wamhukumu na neno. Waliita hao. So ndio wamesumbua Yesu in the ministry ya Yesu. Mpaka kwanza ukisoma Matthew 23, mpaka Yesu anawaambia, enyi vipofu mnaoongoza, mmevaa choka lakini ndani yenu, yaani mmevaa nguo zenu zinafanana choka lakini ndani yenu ni mbwa mwitu. Ya kwamba wameshika sheria tu kamoja, kamoja, kamoja tu, kamoja, wameshika kamoja, badala washike zote wameshika kamoja. Sasa mtu kama huyo ni Mfarisayo. Na siku ya leo ndio neno linatuambia tusiwe kama Mfarisayo, tuwe kama huyu mtoza ushuru ambaye alienda mbele za Mungu akafanya nini? Akabondeka, akaweza kubondeka mbele za Mungu, akaambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Kwa hivyo mtu kama huyo Mungu hatamuokoa. Mtu kama Mfarisayo Mungu hatamuokoa, ataingia jehanamu Akifikiria ya kwamba yeye anajua neno, lakini kumbuka Yesu alimwambia si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, bali ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu nini? Mapenzi ya Mungu ni kupenda kila mtu, eh? Lakini mfarisayo ni dini yake. Mfarisayo ni kanisa yetu, bishop wetu, archbishop wetu, apostle wetu. Huwezi kuwatoa kwa kanisa lao. Kanisa lao ndio linahubiri the true gospel. Sasa huu mtu kama huyo ni mfarisayo. Kanisa letu ndio linajua neno. Kanisa letu ndio Yesu aliongelea from Genesis, siku ya Sabato tufanye nini? Sasa mtu kama huyo ndiye ambaye Mungu hatamuokoa. A person God cannot save. God cannot save unrighteous believer. Mungu hataokoa mtu kama huyo. Ni kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote. Mungu ni Mungu wa weupe, wazungu, weusi. Ni Mungu wa wachawi, ni Mungu wa waganga, ni Mungu wa walevi. That's why Yesu anasema in Matthew 5:45 ya kwamba mvua yangu inaponyesha inanyeshea wote, eh? Haichagui kwa mwenye haki ama kwa mtu asiye na haki, inanyesha kwote. Kwa sababu gani? Anawavumilia hata hao wachawi waweze kutubu, maana alimwaga damu yake kwa ajili ya wote. So mtu kama huyo God cannot save. Mtu ambaye anajua kweli, mtu ambaye anajua Yesu alikuja msalabani akakufa, lakini yeye ako tu mahali pale, ni kupotesha washirika ama ni kupoteza nafsi za watu. Kwa hivyo mtu kama huyo ni mtu ambaye amejitenga. Mfarisayo. Mfarisayo ni mtu ambaye anakuanga wamejitenga. Vile nimetangulia kusema ya kwamba ni mtu ambaye anasema ni kanisa letu. So wamejitenga katika huduma ya kwamba akasema ni kanisa letu linahubiringi ukweli. So mfarisayo ni mtu ambaye amejitenga na kusema ni sisi tunahubiringi imani na utakatifu. Sasa mtu kama huyu ni mtu ambaye amejitenga, hataki kushirikiana na Wakristo wenzake. Mfarisayo ashirikianange na Mkristo mwenzake, hapendi mshirika mwenzake. Mfarisayo hawezi kutii viongozi ambao wako wanaongoza kama ako mbele yake, hawezi watii, maana yeye anajua hata anashindwa, huyu anakuja kuniambia nini na mimi najua hapa. Hata ukihubiri anasema hiyo neno bishop amesoma, Mimi nilisomanga kitambo. Sasa mfarisayo ako kama huyo, ako na nafsi kama hiyo. That's why Yesu aliwaambia tusiwe kama mfarisayo, tuwe kama huyu mtoza ushuru. Kwa hivyo unapoenda mbele za Mungu, ujue Mungu ni Mungu wa wote, si Mungu wa Mafarisayo, si Mungu wa Wayahudi, si Mungu wa mataifa. Kulikuwa na kanisa kama hiyo wakati wa mitume. Wayahudi ambao Yesu Kristo amekuja kwa ajili, waliona Yesu Kristo akisulubishwa, ndio wakashika dini, wakaingia kwa udini, wakasema mtu yeyote akitaka kuokoka ama kutahiriwa, lazima apitie kwa sheria za nini? Za Kiyahudi. That's why Paul alikuwa ameenda kuhubiri huko, watu wa mataifa wakaokoka. Ilibidi Wayahudi watoke Yerusalemu wakute Paul. Mpaka nani akajificha? Peter. Peter alikuwa amewahubiria watu wa mataifa ambao walikuwa wametengwa. Sasa wakati alisikia Wayahudi wamekuja kutoka Yerusalemu, wamekuja kwa ile nchi alikuwa amehubiri, ilibidi Peter kwanza ajifiche. Lakini Paulo naye alikuwa amemuona. Wakati Peter alikuwa amejificha, Hao Wayahudi wakakuja wakasema, tumesikia Wayahudi, watu wa mataifa wameokoka huko. Ni wakina nani? Peter alinyamaza akasema, Wakati alinyamaza, Paul ndiye alitokea hapo, ndio Paul alikemea Peter life life. Akamwambia, wewe mlafi wewe, Kwa nini unakataa na wewe ndio ulihubiria watu na kula kwa nyumba zao? Saa hii unawaruka kwa sababu umeona nani? Umeona Wayahudi wametoka Yerusalemu. Walikuwa wametoka Yerusalemu ili wakuje waongoze hawa watu wa mataifa, waambie hata kama mumeokoka lazima mtahiriwe, lazima mfuate sheria za Kiyahudi. Hapo ndipo Paul alisimama akasema, huyu Yesu Kristo si Mungu wa Wayahudi peke yake, hata watu wa mataifa wamefanya nini? Wanafaa wapokee Yesu. Hata watu wengine wanafaa wapokee Yesu. So watu kama hao Wayahudi walikuwa ni watu wa kujipenda. Hata ndio maana nguvu nani alipata nguvu? Petro akamwambia, hata mimi nilienda kwa nyumba ya Kornelio, mimi nikahubiri tu kuhusu Yesu na watu wakajazwa hapo elfu ngapi? Tatu. 5,000, si tatu. 3,000 ilikuwa ni siku ya Pentecost. Kwa nyumba ya Kornelio watu 5,000 walipokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Paul anasema ukweli, watu wa mataifa wanafaa waokoke, hawafai wafuate hata sheria za Kiyahudi. Kila mtu anajazwa Roho Mtakatifu, lakini Wayahudi walikuwa wanasema lazima wafuate sheria za Kiyahudi. So Mungu si Mungu wa Wayahudi peke yake. Mungu si Mungu wa Waisraeli. Hatumuitangi Mungu wa Waisraeli saa hii. Hatumuitangi Mungu wa Wayahudi. Pilato mwenyewe, Wayahudi wenyewe ambao Kristo aliwafia, walimkana, hao ndio walimsulubisha. So tunaona ya kwamba Pilato aliposulubisha Yesu Kristo pale msalabani, Pilato akaamurisha in John 19:19 ya kwamba huyu ni mfalme wa Wayahudi. Wayahudi, ukisoma hiyo John 19:19 ukiendelea hapo utaona Wayahudi wanamwambia, kwa nini unaandika wa mfalme wa Wayahudi na si wetu? Yaani ni heri uondoe kibao hapo. Lakini Pilato, ukisoma kuendelea hapo chini, Pilato aliwaambia yale nimeandika nimeandika. Hakuna kutoa hiyo kibao hapo, ni mfalme wa Wayahudi. Lakini saa hii haitwangi mfalme wa Wayahudi, anaitwanga Mungu wa wote. Mungu wa Mafarisayo, Mungu wa watu wa mataifa, Mungu wa makabila zote, Mungu wa Wajaluo, Mungu wa Waluhya, Mungu wa Wakikuyu. Lakini unakuta sasa ukienda kwa kanisa, pastor akiwa Mkikuyu, treasurer Mkikuyu, sijui nani, kila mtu na si ati ni family, ni watu mtu from kwa familia yake, cousin yake ndio treasurer, huyu Asha sijui ni ndugu wa ndugu yake. Haya, yaani unakuta hapo ukiongelea hapo pastor vibaya, atakwambia wewe tutakunyorosha huko. Unakuta watu juu pastor ni Mkikuyu, amechukua hata mtu mwenye haki, Hakuwa ameitwa, ni pastor aliitwa, lakini alienda kuleta watu wao. Wow, watukuu, wakuwa matreasurer, wengine wakazi tu hapo mzunguko. Na ni pastor, wengine ameita mapastor, wewe sijui mabishop, Lakini ni pastor yeye ndiye aliitwa. Hawa si Mungu aliwaita. Ni pastor aliitwa, lakini pastor ameenda kuchukua mpaka amewaordain amekuwa mabishop. Sasa unakuta kanisa ni la Waluhya peke yake. Sasa unakuta tu ni Waluhya. Huko hata ukiingia huko unakuta sasa ni Kiluhya, kuhubiriwa ni Kiluhya. Kikitajwa tu Kiswahili ni kidogo kidogo. Sasa kanisa kama hilo wako na roho kama ya Kifarisayo. Na siku ya leo watu kama hao basi Mungu hawezi kuwaokoa. A person God cannot save ni watu kama hao. Maana they know the truth. Badala wapende watu wote, wapende watu wa mataifa, Sasa roho ya kifarisayo imeingia ndani yao, wanajiona ni hao, wanajiona ya kwamba ni hao ambao wanajua, ni hao wanahubiringi the repentance, ni hao wanahubiringi the holiness and faith. Then there is the spirit of Pharisees in them. Na person like that God can never save them. Wamepotea hao watu, ndio yaani wamepotea physically and spiritually. Maana hapa in the physical lazima wanafaa waakilishe Yesu Kristo wakiwa hapa duniani, lakini sasa juu hawana upendo, hawapendi hii dini nyingine, hawapendi hii huduma ingine. That's why unakutana kwa kanisa, pastor amesema anahubiri kanisa ingine, Pastor amesema anahubiri kanisa ingine. Sasa badala ahubiri ujumbe wa kweli, anahubiri oh, kanisa huyo pastor mwingine alienda kwa Mratina, sijui alienda wapi, alienda kwa Illuminati. Sasa unakuta ni hivyo, unakuta washirika wa hii kanisa na hii kanisa wamechukiana, hata kuambiana tu praise God kwa barabara hawawezi ambiana, maana wameshahubiriwa. Pastor wao alienda Illuminati, pastor wao aliondoka kwa Mungu, pastor wao hana Roho Mtakatifu. Watu kama hao itakuwa ni vigumu Mungu kuwaokoa. Why? Because wanajua neno lakini hawakufanya mapenzi ya neno. Na mapenzi ya neno nini? Mapenzi ya neno tu ni upendo. Penda huyo pastor mwingine, penda huyo mshirika mwingine, penda hiyo huduma ingine. Mkikutana na hii kanisa na hii mwashirika ama pastor, praise God, amen. Mnajadiliana, mnapanga vile ambapo injili ya Kristo, injili ya msalaba itaendelea. Lakini that's why mapepo inachukua advantage, inajaa kanisani kwa sababu inajua there is no love, hakuna upendo huku, hakuna upendo. So mtu kama huyo Mungu hawezi muokoa. No one is perfect, is only Jesus. Lakini hao wanasema we are perfect. Sisi kama kanisa fulani, sisi ndio perfect. Sisi ndio kanisa fulani, sisi pastor wetu ndio perfect. Sisi kanisa fulani, sisi ndio perfect. Mimi ndio perfect. Mimi ndio najua kuhubiri. Sasa mtu kama huyo anajiweka perfect. Na hapa duniani, tukiishi hapa duniani, basi no one is perfect. Jesus peke yake ndiye ako perfect. Kwa hivyo tunaponyenyekea na kuomba na kubondeka, anapotawala ndani yetu tunafanyika perfect. Anatuonyesha kukuwa perfect vile yeye ako perfect, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye wa huku nje, kwa sababu tunapomuita anabubujika ndani yetu, analipuka ndani yetu. That's why tunafanyika perfect. Lakini kama hatuwezi bondeka basi na kunyenyekea mbele ya uwepo wake, then we are not perfect. Na hapa duniani no one is perfect. Jesus peke yake ndiye ako perfect. Unakuta kiburi, Mfarisayo ako na kiburi vile tunamuona hapa, anasema ya kwamba lakini yule mtoza ushuru, verse 11, Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Hiyo ni kiburi. Kiburi iko na Mfarisayo. Mfarisayo huwezi mwambia kitu, atakuangalia tu anasema, Yaani atakuangalia na kiburi, hata ukimwambia kitu atakuwa akitikia kiburi. Mfarisayo hatii mwenye ako kwa mamlaka, kama mwenye anamuongoza katika imani, kama mchungaji wake. Mfarisayo hawezi kutii kama huyu. Na Biblia inatuambia tu mzuri katika Waibrania 13 kuanzia mstari wa 17 ya kwamba tuwatii waliye Mungu ambao amewachagua kwa ajili ya mioyo zetu. Ni kwa sababu hiyo siku hawa ndio wataulizwa.
Hizi nafsi, vile ambavyo walikuwa wamefanya, wametake care. So tusipotii wale ambao wako kwa mamlaka wenye Mungu amechagua, then sisi ni Mafarisayo. Sisi ni Wakristo ambao ni Mafarisayo. Biblia inaturuhusu tutii, tukaweze kutii wale ambao Mungu amewachagua kwa ajili ya kulinda mioyo zetu. Biblia inaendelea kusema ya kwamba huwa wanakesha usiku na mchana, kwa ajili ya nafsi yako. Sasa tusipotii huyu mtu ambaye anakeshanga usiku na mchana, then we are Pharisees. That's why Yesu anawaambia hapa tusiwe kama hao Mafarisayo. Aliwakemea sana katika hiyo Matthew 23, aliwakemea. So Mfarisayo ako na kiburi, anasema ni yeye peke yake, lakini kiburi nayo haiwezi enda mbali. Kiburi itakupeleka tu hapa. Kiburi ilianza na shetani huko mbinguni, ndiye akafukuzwa akaletwa hapa. Ilianza tu na kiburi, akasema tu kwa mawazo yake ya kwamba mimi naweza abudiwa na hao watu wote, kwa hivyo inafaa nibadilishe serikali. I think hiyo spirit ndio
Niweya nyoro kanye bwana.
iliingia mmoja wetu hapa Kenya ya kubadilisha serikali.
Ng'eno kapar kata akia kata ng'ama nokela ot.
So
An achiew nachiemo.
shetani aliingiwa na that spirit of pride, akataka kubadilisha serikali ya mbinguni, lakini hakuweza, maana anabishana na mwenye kumuumba yeye, Anabishana na mwenye kumtengeneza yeye. Sasa hangeweza. Hata Mungu hakupigana na yeye. Mungu alimpatia one of his servant, maana walikuwa wote malaika. Akampatia mmoja, akaambia Mikael, deal na huyo, mimi siwezi deal na yeye. Na ndiye alimleta hapa. Na akamfunga, akamleta, wakamtupa huko. Sasa huku alikuja na hiyo pride, ndio anataka kanisa la Mungu ama watumishi wa Mungu ama watoto wa Mungu wawe na hiyo pride ya kusemanga ni mimi, Ni mimi ninaombanga sana, ni mimi ninajua kutoa tithe, ni mimi ninajua kutoa sadaka mingi, ni mimi ninajua kuenda kanisani, Ni mimi ninajua kuvaa mwengine. Lakini hiyo ni pride. Sasa hiyo ndio Yesu anatuambia hapa, tusiwe, tunapoenda mbele za Mungu tusiwe kama hawa Mafarisayo. Maana ukiwa na roho ya kifarisayo basi Mungu hata kuokoa. Yeye mwenyewe alisema tu, si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia kwa ufalme wa Mungu, bali ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo pride ndio ilifanya Nebukadnezar akakula nyasi. Pride ndio ilifanya Nebukadnezar akafanya akakula nyasi. Nebukadnezar yeye alikula nyasi, alikuwa na kiburi mingi, kwa sababu alikubalia roho ya pride ingia ndani yake, lakini hiyo pride ilimpeleka kufanya kula nyasi kama ng'ombe. So sisi kama Wakristo, unapoenda mbele za Mungu, kumbuka inafaa ujichunge na maneno ambayo unaweza kuomba. Usiseme jirani yangu aendangi kanisa, maombi kama hiyo. Oh Mungu, nakushukuru Mungu kwa sababu umemtoa kanisani. Ona hata nimemkuta anafua, huyu ataenda jehanamu. We sasa unaweza stukia sasa yeye ndiye anatangulia mbinguni, anakupita tu hapo. Anakwambia haya jirani, si ulikuwa unaenda kila siku kanisani? Kwani kwa nini unabaki? Kwa nini usongi? Hata mimi sijui. Unamwambia wacha tu mimi niko na anakupita tu na anaenda. Huyo mchawi, huyo mwizi, huyo mlevi. Usiwe na pride ukasema nani analewanga sana. Mungu nakushukuru mimi silewa. Hapana, we muombee. Muombee, beba mzigo wake, muombee. Tubu kwa ajili yake. Muombee ili Mungu aone moyo ambayo ni wa upendo ndani yako, ambao ulikuwa kama wa huyu mtoza ushuru, moyo wa kubondeka. Bondeka kwa ajili yake. Lia kwa ajili yake. Usiwe na roho ya kifarisayo.
Ambayo ni ya kusema hey, huyu mpaka unamkotia unamwambia her passion is hell. Hell is your portion. We anaweza ingia mbinguni akupite hivi, Na ulikuwa unalimasaika kwa nyumba ya Mungu, raba baba akwambia haya, si ni wewe ndio ulikuwa unahubiri kwa crusade, mbona nakupita? Hata wewe unamwambia sijui, Na anakupita na unaona ameingia. Kwani yule mwizi, Yule mwizi msalabani, Si alikuwa mtenda dhambi? Ukisoma Mathayo nini Luke 23:43, Yesu alisulubishwa pale msalabani. Yule mwizi hakuna mahali ambapo aliweza akiishi hapa duniani, alikuwa tu jambazi, mwizi, nini nini, lakini alipofika pale msalabani alimkemea yule mwizi mwingine aliyekuwa anaongelea Kristo, ati kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe. Yeye alimkemea akamwambia Yesu, utakapoingia katika ufalme wako unikumbuke. Hivyo tu, utakapoingia katika ufalme wako unikumbuke. Yesu hakumuongelea mambo mengi, akamwambia ukiamini leo hii tutakuwa na wewe paradiso. Na aliamini na aliingia na alituacha na ako mbinguni. Sasa sisi ndio tunapambana na hii dunia ambayo imejaa kiongozi wa pride ambayo aliingia kwa Nebukadneza mpaka akakula nyasi. Kwa hivyo sisi inafaa tuchunge tunapoenda mbele za Mungu, tukaweze kuona tunapoenda mbele za Mungu tusiwe kama Mfarisayo. Mfarisayo yeye amejichagulia njia yake pana. Njia yake pana yenye Yesu alisema in Matthew chapter 7 verse 13 to 14 ya kwamba kuna njia pana na kuna njia ambayo ni nyembamba. Sasa Mfarisayo ako kwa njia pana, anaona sasa hii njia ndio ya Mungu, lakini hiyo njia pana ni ya wengi ambao wanaendea hapo, lakini njia nyembamba ni ya wachache waingiao mahali pale, na hii njia basi ni ya wale watoza ushuru, Watoza ushuru wenye wanajua kubondeka, wenye wanasema Mungu, mimi ni mwenye dhambi daily by daily. Hata kama tukitoka ndio tuko kanisani saa hii, bado inafaa tutubu tukitembea huko barabarani. Unafaa utubu ukiwa ukitembea, Baba nisamee, Baba nisamee, maana he can come every time kama mwizi. Usikie watu wameenda wa rapture, wewe uwachwe hapa Kenya ukisemanga haya, mama alienda wapi? We utaanza kuuliza mama alienda wapi? Mama ni nguo zake atakuachia hapo, uanze kutafuta kwa nguo, Kumbe mama amenyakuliwa na rapture. So you have kutembea ukiwa unatubu kila dakika, kila saa. Baba nisamee, kwa moyo wako nisamee, nisamee. Hiyo ndio Mungu anahitaji siku ya leo tukaweze kukua, na hiyo ndio Yesu aliweza kufanya kufundisha wanafunzi wake, akawaambia in verse 14, nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, na naye ajilie atakwezwa. Yule anayebondeka mbele za Mungu, anayevunjika mbele za Mungu kila dakika, kila saa, huyo ndio Yesu anasema atamkuta akiwa tayari. Amen. Kwa hivyo tusiwe kama Mafarisayo, tusiwe na roho ya Mfarisayo ya kusema kanisa letu, ya kusema pasta wetu, ya kusema ya kwamba sisi ndio tunajua, Mimi, mimi, kila saa ni mimi, mimi, mimi. Hiyo ni kiburi, na hiyo kiburi basi ni ya Kifarisayo. Kwa hivyo tusikamate hiyo njia ya Kifarisayo. Why? Because hawa hawataokolewa. That's why wameamua kufanya, wameamua kufuata njia pana, na hiyo ni njia wamejiamulia wenyewe.
Hao ndio mimi nasemanga ya kwamba they are dead man walking. Hata Yesu alisema, neno la Mungu linasema, John the Revelator alisema, Mungu alimtuma kwa makanisa saba. Katika kanisa la Sardi aliwaambia ya kwamba wamejenga manyumba mazuri, wako na pesa, wako na kila kitu, lakini hawana nini? Alama ya Mungu. Alama ya Mungu nini? Ni Roho Mtakatifu wa upendo. Ndio walikuwa na manyumba, walikuwa na kila kitu, kanisa la Sardi, lakini hawakuwa na Roho wa Mungu. That's why ukisoma Revelation chapter 3 inasema mlikuwa nazo zote, lakini hamukukuwa na alama ya Kristo. Kwa hivyo mtu mwenye hana alama ya Kristo, alama ya Kristo ni upendo. Alama ya Kristo ni kuchunga Roho Mtakatifu aliye Mungu aliyewekwa ndani yako. Kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, forget about heaven. Maana Roho Mtakatifu ndio alama. Na alama ndio itapimwa siku hiyo. Mungu aone roho wake vile aliweka, roho wake vile aliweka ndani yako. Unajua Roho Mtakatifu ni kumtunza. Roho Mtakatifu ni kumtunza. Ndio mimi sometimes nilikuwa kwa biashara yangu niko na kuna msituni huko, huwa ninaenda huko, Ninaenda kwa msituni. Napima kama ameondoka. Naomba, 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 naomba. Naambia Mungu napondeka. Nikisikia kumekauka, nasema Mungu kwani umeamua aje? Na kwani Roho Mtakatifu yaani nikisikia kama hayuko in the presence. Hey. Naenda naomba, naomba, naweza sahau hata kazi, niende tu kwa msituni. Nipime kama Roho Mtakatifu ameondoka. Niombe, niombe, niombe. Nikiona hapo ndio nirudi kwa business yangu. Niseme wacha nitembee na yeye. Nikiona nimekaa bila kutajako ama kuomba na just suspect. Nasema ama ameondoka. Tena naenda kwa msituni. Siendangi kwa nyumba, naenda kwa msituni najificha. Nasema naomba, naomba, naomba nione kama ameondoka. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa kuchunga. Huyu Roho Mtakatifu anaweza ondoka any time. Anaweza ondoka saa hilo makanga amekushika tu mama. Kwenda kwa mbafu. Wacha hivyo tu ameondoka. Umemtusi makanga kumbafu, ungemwambia haki siingie kwa hii gari. Lakini wewe umemtusi. Anaondoka anasema mimi siwezi kaa kwa matusi. Siwezi kaa kwa hasira. Siwezi kukaa kwa mtu ambaye anachukia watu ovyo ovyo. Mtu tu amekuja amevaa kiatu white kama mimi. Amekupaka matope sasa mvua imenyesha. Unamwambia kwa moyo unamwambia ah gigi. Ukisema tu kigigi anaondokanga na hiyo gigi hivi. Si ati saa hilo hata utatusi. Ataondoka tu saa hilo hiki mtu. Unasema kwa moyo hiki mtu akioni kenye mtaka. Hivyo tu. Anaondokanga tu, hana uwezo jua ameondoka. Sasa utabaki na experiences. Unabaki na ile experience hata ile maana alikuwa anaongeanga. Sasa utabaki tu na ile lugha. Sasa utabaki hata kama ulikuwa na kwa raba raba utabaki na hiyo raba raba. Ni experience tu hiyo. Sasa watu wanafikiria wewe uko na alama ya Roho Mtakatifu, lakini alienda kitambo kwa sababu ya makanga. So Roho Mtakatifu ni wa kumchunga na kumtunza, na ndio maana Mungu ataweza kukupima wewe. Utasimama mbele ya Mungu hivi, kitu atachunguza kwanza ni Roho Mtakatifu ulimtunzaje? Ulimtunza mpaka wakati ulimpokea, mpaka wakati umeenda. Kama hukumtunza, basi mimi hapo nakwambia, hapo alama ya Kristo hauna. Mungu atasema alama yangu iliondoka kitambo sana, haukutunza. Wewe ulibaki na experience. And that's why kanisa la siku hizi washirika wamebaki na experiences za Roho Mtakatifu. Wamebaki na experience ya Roho Mtakatifu. Nguvu za Kristo zikishuka, unakuta
Anaketo.
watu wanajazwa saa hiyo.
Ile kitu mlifanya hapa jana.
Wakijazwa wanaanguka chini, wanagaragara chini. Saa ya The same same person ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, ukianza kukemewa mapepo, the same person atafanya nini? Ataanguka tu chini. Sasa tunashindwa ni roho gani yako ndani. Na Yesu alisema you cannot serve two masters. Kwa hivyo ni kumaanisha hakuna Roho Mtakatifu ndani ya huyo mtu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hauwezi kaa na pepo. Wewe saa ya Holy Ghost ni kuanguka. Saa ya mapepo the same same. Wednesday ni siku ya deliverance, utangolewa mapepo, unaenda unangolewa, ni kuanguka. You are serving two masters. Wewe ni mfarisayo. Kwa hivyo alama ya Kristo inafaa tuitunze mzuri, huyu Roho Mtakatifu ambaye alitupa. Na hii ndio aina Wafarisayo hawananga, na ndio walipinga Yesu Kristo in Matthew chapter 12. Walimpinga mpaka Yesu akawaambia hivi in Matthew chapter 12 verse 30 31 ya kwamba mnaweza tusi Yesu matusi yote. Yaani unaweza tusi Yesu matusi aina yote, lakini verse 31, yeyote atakayekufuru Roho wa Mungu hatasamehewa. Yeyote atakayekufuru Roho wa Mungu hatasamehewa. Lakini unaweza tusi Yesu maneno yote, matusi yote, utasamehewa. Lakini atakayekufuru Roho wa Mungu hatasamehewa. Sasa mfarisayo ni yule amekufuru Roho wa Mungu, ambaye anasema hakuna Roho wa Mungu, ya kwamba mafarisayo ni wale ambao waliongea in act. Wakati mitume walijazwa, walisema hao wamelewa. Na that spirit ndio inaongeanga up to date. Hata mfarisayo anakukotianga hapo, na si unaona waliongea. Walikuwa wakina Peter walikuwa wametoka kwa mvinyo kidogo. Sasa unashindwa hizo nguvu. Watu walikuwa wamelewa, wamekamata hiyo neno, walisema walilewa. Na hivyo ndio wamekamata, walikuwa wamelewa. Mimi nimewahi kukutana na mafarisayo. Akaniambia, wewe soma hii Biblia mzuri, usinikotie hiyo moja. Nikasoma. Nikakuta mahali walikuwa sema hawa wamelewa, wamekunywa mvinyo. Umesikia? Hapo ndio anakuambia umesikia? Wakina Peter walikuwa wametoka kwa mvinyo. Wana quote hiyo. Kwa hivyo hiyo spirit ya kifarisayo ndio inafanya kwa kanisa la Kristo siku ya leo watu wanasema kanisa letu, watu wanasema kanisa letu ndio linajua kuhubiri, pastor wetu, apostle wetu. Basi hawa ni vigumu sana Mungu kuwaokoa because they know the truth, lakini hawaenendi na kweli, hawaenendi na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hivyo tusiwe hivyo kama kanisa la Kristo, tuwe kama watoza nini huyu mtoza ushuru, kubondeka kila saa. Amen. Nataka tukasimame.